Sasa mimi sijui nipike nini kwa sababu najua kupika ugali tu basi. Acha tu mume wangu, nitapika mimi, ila huyu dada hana heshima kabisa. Vipi we Juliet, umekuja hapa umesimama, alafu unaniangalia kwa dharau, hata sikuelewi tatizo ni nini? Wewe Lucy, nilikuwa nakuheshimu sana, lakini sasa hivi nakuchukia wewe dada, sijui kwa nini tu. Sasa wewe Juliet, unanichukia mimi kwa lipi? Maana yule Moses mimi sio mtu wangu, sio ndugu yangu, useme kwamba labda tunashare kitu fulani na yeye. Hakuna. Wewe nenda kaongee naye, mkubaliana naye. Wewe nenda kama unampenda, mfuate, mwambie bana mimi nakupenda. Mkikubaliana huko wenyewe, mimi sina kesi na mtu. Eh? Sasa wewe unakuja kunichukia mimi kwa lipi? Yaani wewe Lucy usijishaue, wewe ndo unanizibia riziki. Yule kaka alishajaa kwenye kiganja, alishaingia kwenye mtego wangu, lakini wewe lazima utakuwa umemjaza maneno asinizoee. Yaani yule kaka saizi amekuwa hana time na mimi. Leo nimepita pale hata kunisalimia hajanisalimia. Wewe nahisi kuna kitu umemwambia kibaya. Hutaki mimi nikiwa na yule kaka, sijui kwa nini. Kama hutaki niwe na yeye, wewe si unataka uwe naye, sawa, kuwa naye. Yaani wewe Juliet, unajua unanikosea heshima sana sasa hivi. Yaani toka yule aje yule kaka, nimekuwa siishi kwa amani hapa ofisini. Kila siku maneno kuhusu mimi, kuhusu huyo Moses. Mimi sitaki uniongeleshe. Mimi nina kazi za watu hapa kibao natakiwa nifanye. Usitake kuniharibia kazi zangu. Mimi sina mahusiano na huyo Moses, wala mimi sihusiani naye chochote. Wewe kama unaenda nenda. Huna mahusiano naye wapi? Wakati wewe siku ya kwanza tu anaingia yule kaka, unaanza kunifokea. Sijui mwache yule kaka wa watu, mme wa mtu, sijui unafanyeje. Ili ni mwache wewe upite naye, si ndio? Yaani kwa taarifa yako, sasa yule kaka mimi simwachi, napita naye, lazima nimchukue, hata kwa mganga naenda, ili mradi tu niwe naye. Juliet, hebu naomba uniache kwanza nifanye kazi za watu, sawa? Usije ukaniharibia kibarua changu kwa sababu ya mambo ya kijinga. Wewe ondoka, nenda mfuate huko kaongee naye. Sitaki hapa kuniharibia kazi, ondoka hapa. Naomba usinifukuze kama mbwa. Mimi naondoka hapa mwenyewe kwa miguu yangu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba urafiki mimi na wewe sasa unafika kikomo. Yaani sasa hivi ndio mwisho wa urafiki wetu mimi na wewe. Sitaki unizoee. Kwani mimi nimekuomba urafiki? Lini nimekufuata labda nikakuomba urafiki? Hakuna hata siku niliyokuomba urafiki wewe. Ondoka hapa usinijazie nzi mie. Kesho asubuhi mapema kabisa itabidi tuondoke hapa, twende kwa mganga tukatoe hilo limbwata kichwani kwa sababu linakupeleka kubaya. Ipo siku nitaondoka hapa, nitakuacha peke yako humu ndani. Sawa, kesho tutaenda kulitoa. Mie mwenyewe silitaki hili, sitaki hata kumkumbuka tena Mwahija. Antesa mie. Yaani wewe tatizo lako ulikufa ukaoza kwa Mwahija, ndio maana hilo libichwa lako alimsahau ng'o. Sasa kwa taarifa yako, kesho naenda kuyachomoa hayo mashetani kichwani. Sitaki umkumbuke tena Mwahija, unikumbuke mimi tu peke yangu. Sasa hivi mimi ndo mke wako mkubwa hapa ndani, hakuna cha kukumbuka michepuko saizi. Jamani, msiwe wavivu kutembelea kituo cha afya. Hii ni muhimu sana kwa sababu ya kulinda afya yako pamoja na mtoto aliye tumboni.
Sawa dokta. Sawa, tumekuelewa.
Pia kingine, msiwe wavivu wa kufanya mazoezi. Ukipata muda utumie vizuri, fanya mazoezi kwa sababu ya kuimarisha afya pamoja na ustahimilivu. Wewe afadhali tumekutana hapa. Mchezo wa kwenda nyumbani kwangu unamsumbua mume wangu Moses. Tutakuja kupigana vibaya tukaumizana. Sawa, sitaki ujinga mimi na mume wangu saizi. Hivi wewe dada una akili kweli? Hivi unaona haya mazingira yanafaa kweli kuongea mambo yako ya ajabu? Yaani umenisimamisha hapa nikajua labda una kitu gani kingine kipya cha muhimu, kumbe unakuja kuniongelesha mambo ya ajabu hapa. Alafu sitaki unizoee. Kama ni Moses mimi naweza nikamchukua muda wowote ule nikitaka. Wala yule sio mume wako wewe. Yule ni mume wetu. Mwanaume hana mke mmoja. Mwanaume anaweza akawa na wanawake hata 7. Wewe hivi unaongelea wapi? Masikioni au kwenye mishavu yako hiyo mikubwa kama shina la mgomba? Nimekwambia hivi, usimzoee Moses, na pia pale nyumbani kwangu upaone kituo cha polisi. Sitaki ukanyage pale, sawa? Mbona wewe kwako kule kwa Mpemba si hatujaja? Na ulituambia kwamba tupaone kituo cha polisi, na kweli hatujaenda toka tuchukue talaka zetu. Sasa wewe nyumbani kwangu unafuata nini kama sio uchokozi huo? Wewe unanitafuta nini eh?
We dada, hembu kuwa. Yaani kwanza sijui nimekuwaje tu hadi nikakutana na wewe huko hospitalini. Yaani bora ningekuja hata jana tu au kesho kutwa. Kwa sababu wewe sitaki kabisa nikuone, sitaki kuonana na wewe mjinga. Yaani nikionana na wewe tu nakumbuka mambo kibao kibao ambayo sitaki kuyakumbuka sasa hivi. Nimepitia mambo magumu mimi kwa sababu yako. Wewe ni mchawi, umeniroga mimi wewe. Sasa wewe, mimi nikuroge kwa kosa gani? Kwa lipi hasa labda ni useme mimi nalitaka kutoka kwako? Huna jipya, masikini, umeweka mawigi tu kama tawi ya mpapai. Sasa unachobisha ni nini? Wewe ni mchawi, wewe ndio umeniroga mimi nikaachika kule kwa Mpemba. Zote zile ni fitina. Wewe hutaki mimi nikienjoy. Wewe mwenyewe umelishindwa lile penzi. Nimemshikilia yule mwanaume, umeanza umeenda kwa waganga, umeniroga nimeachika. Mimi huyo Mwahija, mimi binti mrembo, niache kuenjoy na Moses ndani, tule bata, nipoteze muda wangu mwingi, niende nikakuroge wewe, mtu ambaye huna mbele wala nyuma. Yaani we dada, unavyoniambia kuhusu mambo ya kuenjoy na Moses ndio unanichanganya akili. Umenibia mume wangu wewe. Yaani una roho mbaya we dada. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungwe. Wewe si ndio ulikuwa unajitapa wewe kwa Mpemba pale kwamba mimi ndo nimeishika hii nyumba, sijui na nini, unatuona sisi mabwabwa, hatuna akili, hatupendwi. Sasa leo yamekukuta na wewe shingoni. Ah, wapi we kaa ukaavye kwa Moses, lazima mimi nirudi. Yaani ipo siku nitarudi kwa Moses kwa sababu yule mimi ni mume wangu. Mimi yule ndo nimeanza kumfundisha mapenzi, alikuwa hajui chochote yule. Mimi ndo nianza kukaa naye pale ndani, ndo tukaanza maisha. Wewe umekuja kunipokonya tonge mkononi. Yaani wewe kumchukua Moses kwa sasa hivi, hilo wazo futa akilini mwako. Moses kashawekeza kwangu, hawezi akaondoka, maana akiondoka kwangu anaondoka mikono mitupu, mali kila kitu ni za kwangu. Yaani yule kwangu ndo kila kitu, hawezi akaja kwako wewe kipuku. Wewe una kitu, utampa nini Moses wewe? Yaani wewe unitishi lolote, mimi kwa Moses lazima nije, hiyo haipingiki, nakuja.